Okay, siku ya jana kulikuwa kuna taarifa kwamba mwimbaji Haitham Kim alilazwa ICU na anahitaji msaada. Hali ya afya mwimbaji wa Bongo Flava Haitham Kim ni mbaya mno, yupo chini ya uangalizi chumba cha wagonjwa mahututi ICU na anahitaji msaada. Mume wa Haitham, Bryson Peter Mtei maarufu kama Niite Boshen, ameandika, napenda kuwajulisha kwamba mke wangu Haitham Kim yupo katika hali mbaya sana ya ugonjwa. Afya yake imezorota na tunahangaika sana. Tunaomba kwa pamoja tumwombee. Maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu wa magumu inayopitia. Ugonjwa wake umetuletea changamoto kubwa kihisia na kifedha kwa familia yetu. Tunafanya kila tuwezalo kumhudumia vyema, lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Iwapo kuwa mtu yoyote anaweza kutoa msaada wowote, iwe ni kifedha au vinginevyo, itakuwa ni jambo lenye shukrani kubwa. Akaweka na namba za simu ambazo ni 0746747726, jina latokea Bryson. Sasa hata wasanii wa Bongo Flava na wasanii mbalimbali waliguswa na hilo tukio kufuatia hali mbaya ya kiafya ya mwimbaji wa Bongo Flava Haitham Kim hadi kuwa chini ya uangalizi chumba cha wagonjwa mahututi ICU na kuhitaji msaada. Msanii Harmonize amemuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan msaada wa gharama za matibabu, ambapo ameandika, get well soon Haitham Kim, inshallah mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba msaada wako, tunajivunia moyo wako na upendo wa huruma, naamini hili lipo ndani ya uwezo wako, amen. Tunatamba na Samia. Haya ndio maneno ambayo ameandika msanii Harmonize. Hata wewe pia unaruhusiwa kutuma chochote ambacho unahitaji kumsaidia Haitham Kim arudi kwenye hali yake ya kawaida. 0746747726. Jina ni Bryson Peter Mtei. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, endelea kusubscribe.